Kichwa cha somo usiogope, si ndio? Kichwa cha somo usiogope. Unajua Joshua wakati Musa anamwandaa alikuwa na wasiwasi, alikuwa ana mashaka, anasema je, hii kazi nitaiweza? Kama Musa alivyoyafanya na mimi nitaweza? Unajua wakati mwingine usiangalie mashine anaifanyaje kazi. Wewe chukua maelekezo ya mashine unayokuambia, mengine Mungu atakuongezea.
Amen.
Maana ulivyoitwa wewe si ndio ulivyoitwa mimi, na ulivyoitwa wewe sio ndio ulivyoitwa mimi, na ulivyoitwa mimi si ndio ulivyoitwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo cha msingi ukiambiwa pita hivi, chukua hatua, pita. Hayo mengine aliyokupa kazi anajua atakusaidiaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Joshua aliogopa, japokuwa alikuwa ni mtu wa karibu sana na Musa. Aliogopa akasema, watu sasa huyu Musa kila saa yuko hemani kwa Bwana, anahudumia watu mpaka tengine familia yake haionaje, inakuwa ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa majitu yenyewe yana nyuso ngumu, ni magumu kuelewa. Sasa mimi nitaweza, mbona ni kama bwana mdogo hivi, mbona kama bado bado hivi? Lakini Mungu anasema usiogope. Hata na leo Mungu anasema na wewe usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Mungu akuita, tembea naye.
Amina.
Unapotembea naye ndio Mungu anapojitukuza.
Amina.
Katikati ya miungu Mungu anajitukuza.
Amina.
Katikati ya wabaya Mungu anajitukuza. Katikati ya mateso yako Mungu anajitukuza. Katika furaha na shida Mungu anajitukuza.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Kumbukumbu. Kumbukumbu 31 mstari wa 6. Kumbukumbu 31 mstari wa 6. Umefika wote? Nimesema Kumbukumbu 31 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi: iweni hodari na moyo wa kishujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atayekwenda pamoja nawe, atakupigania wala hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuita usiogope. Sawa? Yale changamoto zona mbele yako usiziogope, maana Mungu anasema atakupigania na hatakuacha. Sasa hofu ya nini? Ukishasikia Yesu anakuambia Bwana, ehe, nenda kapige kazi, mwambie sawa, wapi? Anakuambia nenda maji moto, sawa, naenda, nipe maarifa yako. Wewe cha kuomba ni silaha, wewe cha kuomba ni mafuta, wewe cha kuomba ni macho ya rohoni.
Amen.
Unatembea unasema natembea na Yesu Bwana, unalinga. Maana nakwambia hata kuacha wala hata kupungukia, atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Kwa usiogope, si ndio?
Amen.
Vita vyako unaviona leo usiviogope.
Amina.
Wale watu wanaokuumiza leo usiwaogope, maana yuko Yesu.
Amen.
Atapoanza kujibu watashangaa, atapoanza kufanya marejesho watashangaa. Unajua kuna vitu unatamani kuvifanya, lakini kuna hali fulani ya hofu na kuingia. Kuna kitu unajaribu kufanya, kuna unasema sasa hapa nikiharibu mimi ni mwanamke. Hakuna cha mwanamke. Biblia inasema hivi, Yesu naye alimimina roho yake akawamwagia wanawake na wanaume, kwa hata una roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usije ukajitenga ukasema, oh, naonaga wanaume ndo wachungaji, oh, naonaga sisi wanawake hatuna kibali, sisi kazi yetu kuwa waangalizi wa waume zetu. Umechemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wamama, hata mabinti na wenyewe wamepewa karama na huduma.
Amina.
Kwa Mungu akusimamisha kuwa kama Debora, songa mbele.
Amen.
Mungu akuita kusimamisha kuwa kama Abigaili, songa mbele.
Amina. Amen.
Amina.
Mungu akuita kusimamisha ukawa kama vile Esther, songa mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kurudi nyuma.
Amina Baba.
Wale watu Uishe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Vaa ujasiri wa Kristo, ondoa mashaka na hofu. Mwambie hofu na kurudisha nyuma, mashaka na kurudisha nyuma. Mimi nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Kutana wale watu wanasema hivi, ndio Mama Gift leo anajikanyagia juu, mwambie yeye na bado nimechoka kuangiwa na sasa safari hii nafanya action, yani nafanya hatua, yani nachukua maamuzi, si ndio?
Amina.
Ulikuwa unasema hii njia sipiti, sasa unasema hii njia kama kuna wachawi, kama kuna ushirikina, kama si kuna washindikana, leo nataka nianze kuwakanyagia chini. Naanza kuwakanyaga kwa jina la Yesu.
Amina.
Kanyaga, yaani unakanyaga mpaka ukifika sehemu wanasema mama ametutengeneza, ametuharibia kila kitu. Hiyo sifa inamrushia Yesu.
Amina.
Wakati wa kuonewa lazima uishe. Wakati wa kudhalilishwa lazima uishe.
Amina.
Ni wakati wako wa kusonga mbele, maana aliyokuita anakuambia usiogope, atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Ondoa hofu, atakuwa pamoja na wewe, hata kuacha wala hata kupungukia, atakupigania wewe. Sasa sisi uoga unatoka wapi leo hii? Unataka kumtumikia Mungu, miguu inakuwa mguu ndani, mguu nje. Hapana, simama,
Amen.
simama kwa miguu yako, mwambie Yesu, nataka nisonge mbele. Ninajua ukinitumia nitafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuamini, lakini najua mimi na wewe tunajua tuliyofanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa ujikubali, usiogope. Usiogope zile changamoto, usiogope yale mazingira, usiogope kutishiwa, usiogope kupigwa, usiogope kufanya lolote ile. Mwambie Mungu, najua kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Amen.
Kumbuka wale vijana watatu Bwana majasiri, Meshach, Abednego na Shadrach waliposetwa kwa watu wabaya, Nebukadneza akamwambia, sasa nyinyi nasikia ni watu wa Mungu, sasa na sanamu yangu hapa nataka muisujudu. Akasema mzee, umesema sisi ni watu gani? Nyinyi watu wa Mungu. Nimesema hivi, na sanamu yangu hapa mpya ya dhahabu nataka muisujudu nyinyi. Yaani sisi tukajitoe kafara kwenye miungu yako na kati naye aliyotupa kazi. Hapana. Akasema okay, kwa hiyo kwa kiburi chenu sasa, yaani kama hamtaisujudu tunawatupa wenyewe moto mfe. Wakaangaliana, Meshach vipi, unaogopa? Ah, mimi siogopi. Abednego vipi, unaogopa? Ah, mimi siogopi. Shadrach vipi, unaogopa? Ah, mimi siogopi. Basi wakatamka kwa pamoja, Bwana we, sisi tuko tayari kufa.
Amina.
Kama Mungu wetu hayuko basi na ijulikane, lakini kama Mungu wetu yuko na basi na ijulikane.
Amen. Amen.
Yule Nebukadneza mfalme yaani akakasirika, akasema wateremsheni haraka kwenye tanuru la moto, ikafie huko. Yote ya kiherehere hapa vinatuharibia vitu vyetu kila saa, vinaombaomba. Lazima tuombe, ndo silaha, lazima tuharibu, maana tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Wale jamaa wakaanza kubebeshwa namna hii, 1, 2, 3, wa mwingine huyo, 1, 2, 3, wa moja, wa mwisho huyo, wa. Kumbe bwana mkubwa Yesu alishatangulia bwana.
Amen.
Yesu yuko kule chini anapunguza ule moto tu, anaambia msiogope mwali moto huu, hauna shida.
Amina.
Hiyo ndio pasi yenu hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wale jamaa wanaangalia wanasema hivi, jamaa leo ikitoka kweli itajua ina Mungu. Wamekaa pale. Ghafla wanaona mmoja wao anaivia kule. Wakasema na yule kule mbona ni kama wa kwetu huyu. Hawa jamaa, mbona huyu si wa kwetu huyu? Mbona anaiva huko? Anakuwa kuni. Alafu hawa jamaa mbona wanatembea kule chini kwenye moto? Huu moto hivi nyinyi ule moto mleka kiasi gani? Baba, tumewasha unaostahili. Yaani Nebukadneza akaapa. Akasema kwa kuwa jamaa wamepona kwenye tanuru la moto, yoyote atawafuatilia naamuru kufa na wafe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kuna vitu unapitishwa utakiwa uogope.
Mwambie Yesu, najua sitembei mwenyewe Bwana, najua niko na wewe, najua niko na wewe, sitaogopa, nasonga mbele.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Unajua imani huwa inashikana na mtu ambaye anajitambua na anajiamini. Mi kitu ambayo majamaa wamejishindwa kabisa, mpaka wamesema we, hata ndugu zako hatuwagusi tena, hata na wewe, hata watoto hatuwagusi, mpaka hatuwagusi no, kwa sababu wanaangalia jamaa lenyewe ni kabwana mdogo, lakini sinaga mguu wa kundaga nyuma mimi. Nikimwambia Yesu hapa naweza, nikishachomoa mguu wangu tu nikapiga hatua moja, na hii lazima iende.
Amen.
Sinaga reverse. Siku ile nimeshikwa na hawa jamaa wanaenda kujiweka lock up. Nilimuuliza tu bosi wangu neno moja, kaambia hivi, kule ndani sio wanaume huko magereza ukoje? Unajionaje? Naweza kuishi hata siku mbili tatu? Bosi wangu akaniangalia avokaa sop sop, akasema mama yangu umekwisha wewe. Wewe utarudi kwa salama wewe. Kwisha. Nikasema usijikatishe tamaa, siogopi, naenda.
Amen.
Na kweli mwanaume nikaenda, nikakaa na wale wahalifu. Nikaangalia zile kazi ulizofanya, nikasema Mungu wa Israeli, kama ndio hivi, nisaidie tu nitoke, nimalize usiku mapema. Siku ya kwanza nimekaa, ya pili nimekaa, ya tatu nimekaa, ya nne nimekaa, ya tano nimekaa, ya sita nimekaa, ya saba, ya tisa ndo nimetolewa. Nimeenda kwenye kesi nikashinda.
Amen. Amina.
Hey, nimetoka hapo nadhani suruali mguu mmoja zaingiza miguu miwili. Lakini nilisimama kama mwanaume, sikuogopa. Mtu anaitwa na Yesu sio mtu akata tamaa, ni mtu wa kujiamini.
Amen.
Ni mtu unajua utapitia wakati ngumu, unasema najua ninaye Yesu.
Amina.
Unapita mahali pazuri unasema ninaye Yesu.
Amen.
Unapita kwenye Yesu, ninaye Yesu.
Amen. Amen.
Wewe unataka Yesu katika raha tu. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Haleluya. Wewe unataka kwenye raha tu. Na kwenye shida ni za nani? Shida zimewekwa ili tukue.
Amen.
Mateso yamewekwa ili imani zetu zikue.
Amina.
Usinungunike. Mwambie Yesu, najua wewe ndio umejiita. Na mimi wokovu wangu sikupigwa fimbo. Aka nilikupenda mwenyewe. Sio mtu aliniambia okoka leo. Aka. Kwani mtu anavolewaga na mume wake huwa analazimishwaga? Na wakilazimishwa kuna uoga na kitu hapo. Sasa kwa ukijua ulijipendekeza kwa Yesu, endelea hivyo hivyo.
Amen.
Usiogope maneno, usiogope unayoyapitia, mwambie Mungu, najua utayamaliza haya.
Amina.
Hii kwako ni kazi rahisi.
Amina.
Kama ulikubali kumwaga damu yako ambayo ina hatia kwa sisi tuliopotoka duniani, ukasema hawa asili yao ni mbinguni, ukaturejesha kwa pendo lako, hata mimi siogopi.
Amina.
Kama ulikuwa mbabe mara 100, na mimi nitakuwa mbabe mara 100 kwa jina la Yesu.
Amen.
Si wakati wa kuogopa. Kidume niko kule ndani, lakini nilikuwa napiga kazi ya Mungu. Macho ndo anafanya, yani kama alikuwa yaoni ndo yanaona sasa. Nikutana wale watu naambia wewe una kitu cha uimbaji lakini wewe hujasimama bado, una kona kona, tengeneza maisha yako.
Amina.
Anakaa na tafakari, baadaye wakati wa kula anajirudia, lakini mtumishi ni kweli eti. Yaani nilikuwa nachosema, yani kweli natelezaga, lakini ni kweli ni mwimbaji, yani hujakosea. Sasa anafanya tengeneza.
Amen.
Nikamkuta kibaba kingine kimekaa kama akijielewi, kama kichaa kichaa. Nikamwambia wewe njoo. Una shida gani? Sijui. Kaambia una binti yako mmoja amepotea nyumbani. Alafu ana tabia kama za mama yake fulani. Sasa akiniangalia sio Meru, nimemwona mara moja, simjui anakaa wapi, lakini Mungu ndo ameninong'oneza nimwambie.
Amina.
Nikamwambia tengeneza, mtoto wako hajapotea. Mama akitengeneza na binti amepona.
Amen.
Songa mbele.
Amina.
Usiogope, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Amina.
Na Mungu wakati wa shida, wakati wa mapito, wakati wa vitu, ndio Mungu ana perform, yani ndio Mungu anajidhihirisha mpaka anasema Mungu wa Israeli, sasa ndio nimekuona.
Amina.
Yaani mbona upitia kwenye changamoto ngumu, ndio Mungu anaanza, moyo wake unaguswa, anasema sasa hapa ndo wakati wa kujifunua, hapa sasa ndo wakati wa kumuonesha mimi ndio Yehova, hapa ndo wakati mimi niko ambaye niko.
Amina.
Yaani wakati wa Moto ukiangalia ndo Mungu pale anafanyaga mambo.
Amina.
Watu wakija wanasema, he, ndo huyu tunajua kesho tunazika, wanashangaa umeamka ndo unatembea.
Amina.
Hakuna udhaifu hapo, unasonga mbele.
Amen.
Yaani Bwana anaposema huyu hatafanikiwa, ndo Yesu anasema sasa unaenda kufanikiwa.
Amen.
Bwana anaposema huyu hata kuolewa, ndo Yesu anasema sasa kesho kutwa ni harusi yako.
Amina.
Bwana anaposema huyu hataipata watoto, ndo Yesu anasema sasa ninasikia harufu ya ujauzito unakuja, pokea.
Amen.
Watoto wako hatasoma, ndo Yesu anasema sasa ni wakati wako kuperform na kwamba watoto watasoma.
Amina.
Usiogope, songa mbele.
Amina.
Ukijua umeitwa na Bwana, mwambie Yesu, nimekubali. Nanyosha njia zangu. Nanyosha. Nakaza mwendo.
Amina.
Nakaza mwendo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ondoa uoga. Yesu kuita usiogope, songa mbele.
Amina.
Maana aliyokuita anaona mwanzo wako na mwisho wako.
Amen.
Sasa uoga ni wa nini? Ukisikia mafuatu kidogo, fye, fye, fye. Network zimepotea. Ukisikia mawimbi ya maji pale na unguruma mpaka pale, wasa hey, kuna mafuriko. Kwanza bwana, nimeota kama kuna mbuzi wamepita na maji. Ndio unalala. Hey. Ukijua ni Joshua unaenda hata na fimbo kama kipofu, unasema je, haya maji nikipima yanafaa kuvukwa? Si kuna miti?
Amina.
Hey, unapima na kijiti kama kipofu. Hapana, baadaye. Mtumishi, nimeshindwa, maji ni ya shingo. Inaeleweka. Lakini vimaji viko huku. Mafuriko, mafuriko gani? Na wanaotoka huko tunaokuja hatuyaoni. Unajua adui anachofanya, anajaribu kufunga ufahamu wako usipokee neema. Na kama upokee ile neema ya Mungu, hasara sio ya mchungaji, ni hasara ya mtu mwenyewe, si ndio? Kazi ya mzazi ni kutoa kilichokuwa ndani. Kulea inategemea na mtu mwenyewe anataka kulelewa. Kwa hiyo adui anachofanya na kufunga na kufunga funga na kufunga funga na kufunga. Unajua kuna mafungo 7. Unajuaga hiyo? Walizoendaga kwa wachawi. Yaani ile ya 7 akikufunga ndio kwa heri. Ndio ameichukua na anasema huyu ndio mazima. Hii ya kwanza mwache mwache kidogo anajielewa elewa, anapiga moja ndogo. Hii mwache mwache kidogo tunamsikilizia, anapiga ya pili. Hii mwache mwache kidogo labda atakubali hii ya tatu. Hii ngoja tumwangalie ya nne. Hii ngoja tumwangalie ya tano. Akipiga ya 7 kesho ni msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua umeitwa, ukijua umeokoka kwa upendeleo wa Kristo, sio wa baba yako, sio wa mama yako, kaza mwendo.
Amen.
Uwe salama zaidi.
Amina Baba.
Ukiona watumishi wanafanikiwa, ukiona watoto wenzako wa kiroho wanafanikiwa, sio kwamba mtumishi aliwapa posho aliwaonga, ni bidii yake yeye mwenyewe kumtafuta Mungu. Ni bidii yake mwenyewe kusema nasonga mbele.
Amen. Amen.
Sitaogopa mawimbi, sitaogopa vyote vinavyokuja mbele yangu.
Amina.
Najua Bwana wa majeshi atavipasua.
Amen.
Lazima uwe jasiri. Lakini karoka akija pale nyumbani, ngoja nilale kidogo, nitaenda tu. Nashangaa ibada imeisha saa 8 nakumbuka. Mashine amka. Tumaini uko wapi? Saa 8. Sasa wenzako wanamaliza maombi ndio wanaenda kanisani. Alowezwa ni nani? Tambua majira na nyakati.
Amen.
Songa mbele.
Amina.
Tuangalie Ezekieli. Sasa hapa ndo wanakuja wale watu ambao sasa wanaogopaga watu. Ezekieli 2. Ezekieli 2. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Namba 2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Unasikia? Yaani Mungu alipomwambia Ezekieli, simama kwa miguu yako, ile roho ya uungu ikaingia ndani yake, ikamsimamisha. Unajua mtu alikuwa amelala akasema sasa simama, ninakutuma. Tayari ile roho inakuamuru ufanye kile kitakachofanyika, kwa sababu ni Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ezekieli Alipita kwenye nyakati ngumu, na kwenye nyakati ngumu ndio Mungu alimfanya aonekane mzuri zaidi. Yaani pale unapoogopa Mungu anakufanya unakuwa mzuri zaidi kuliko wale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niendelee hapo. Nikasikia yeye aliyesema nami, namba 3, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Namba 4, na wana wao na wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Namba 5, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwapo miongoni mwao. Leo ndo watajua nabii amekuwepo, nabii amekuwepo, ndo majira haya. Kama alikuwa anaona tumefunga macho namna na vikofia namna hii, sasa waambie ndo watajua nabii amekuwa miongoni mwao. Kama walikuwa hawajui, ndo watajua leo kwa jina la Yesu kwamba tumempata nabii miongoni mwao, nabii aliyekubali kujikana, nabii aliyekubali kuifanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Wataisoma namba sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Namba 6, na wewe mwanadamu usiogope hao, wala usiogope maneno yao, japokuwa ni miba na michongoma hii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya yao. Umeona? Kuna kipindi unatumwa kwa watu wabaya, wenye nyuso ngumu, wenye machukizo, waliojaa dhambi, wenye mioyo migumu, lakini ukiwa pamoja na Yesu, yaani wewe unavyoona wale ni wabaya, Mungu anakusemesha unakuwa na nguvu zaidi yao.
Amina.
Ndio maana Ezekieli aliposikia sauti ya Mungu inasema na yeye, ghafla ikamuinua, ghafla ikamgeuza, ikampa na ujasiri. Akasema, naambia usiogope, japokuwa wana maneno magumu, wana maneno ya kuumiza. Ndio tunaokutana nao barabarani, si ndio? Wana maneno ya kukatisha tamaa, wana maneno ya kutuumiza, wana maneno ya kutuharibia safari yetu ya kwenda mbinguni, kwamba hii haiendagi hivyo, oh pale kuko hivi. Wao ndio kosoa wamefika wapi? Sisi tunaenda mdogo mdogo na Kristo Yesu Bwana. Vile hivyo tunaenda tunavyokwenda.
Amen.
Hatuogopi mtu, hatuogopi maneno ya watu, hatuogopi nyuso zao, hatuogopi ugumu wa mioyo yao. Sisi tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kurudi nyuma Bwana. Safari ya kurudi nyuma iliisha kule Misri. Baada ya kukombolewa sisi tunatakiwa tusonge mbele.
Amen.
Amen.
Tukakutana na baraka zetu mbele.
Amen.
Amen.
Tukakutana mafanikio yetu mbele. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Watajua miongoni mwao yuko nabii kwenye mji huu. Kama walikuwa juu watajua sasa.
Amina.
Ndio tumeanza kwa jina la Yesu. Pokea na hiyo karama kwa jina la Yesu. Kila mwenye tumaini na hiyo karama apokee kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Tuangalie Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitasoma. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Unasikia? Mungu anasema usiogope maana yeye yuko pamoja nawe.
Amina.
Kwa hiyo unapopita mahali popote usiogope, maana Yesu yuko pamoja nawe. Kuna hali ukisikia ya kuomba usiogope, hata kama katikati ya watu wabaya, katikati ya watu wasioamini, katikati ya watu ambao wapagani, wewe piga leo kusudiwa na Yesu, piga.
Amen.
Wakibadilika utukufu kwa Yesu. Wasiobadilika sio wao ndio waliowaumba, hiyo ni mali ya Yesu.
Amina.
Wana majirani wakati wao, waache. Songa mbele. Mwambie umeweka ukuta hapa, siangalii nyuma, mimi nasonga mbele.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inaendelea.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Umeona? Anakwambia usifadhaike. Unajua katika safari hii kuna kuumizwa, kuna kusemwa vibaya, kuna ukatishwa tamaa, lakini Mungu anakuambia usifedheheke, maana mimi Mungu wako niko pamoja nawe, nitakutia nguvu. Yaani pale unapojiona uwezi, Mungu anakushika mkono na kuongezea nguvu maradufu. Pale unapoona utafika, Mungu anakuongezea nguvu kwenye miguu yako, unamaliza ile safari. Pale unaposema basi yanitosha, Mungu anakuambia hapana, bado songa mbele.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Naendelea. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Umeona? Anakuambia naam, nitakushika. Naam, nitakusaidia. Si ndio? Kwa mkono wenye haki yangu. Kwa hiyo Mungu akikushika mkono, hata adui ang'ang'anie kukamata ule mkono hataweza.
Amina.
Ndio maana tunaponyosha mkono, pokea kwa jina la Yesu. Ni kwamba huu mkono unapokuja, unakuja na nguvu za Mungu, sio mkono wangu.
Amen.
Maana mkono wangu unakuwa una kitu. Lakini ukiutuma kwa neema ya Kristo unakuja ni tofauti. Mbona kwa Mungu anasema anajivunia atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Si ndio? Atakusaidia. Yaani anajiamini kwenye safari yako, yale mapicha picha unayoyaona usiogope tena. Maana yeye atakusaidia kuwatoesha wale unaowaona. Wanaokuja usiku wanazuia ile anga lako. Wanaokuja usiku wanaanga kwenye miji yako. Wanaokuja wanachimba chimba vitu, Mungu anakuambia wai, waache wachimbe, kesho watavitoa wenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Unaona watu wanaendaga mara wanachimba, baadaye wanachukua wanaondoa tu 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 hapa hapa fine. Walikuja wakaona ni wa kawaida.
Amina.
Maana mchawi anapojipanga anajipanga safari ya mwaka mmoja mzima. Sawa eh? Yaani mchawi akienda kufanya shambulizi anajipanga mwaka mmoja mzima. Kwa hiyo ile nguvu iliyokuwa inamdanganya yule mwaka mmoja mzima, anajua kaa nikafaranga tu, ngoja nikafukie pale. Wai, kwa mashine hapo. Anafanya fanya namna hii kidogo. Sasa anafukia. Akiondoka, akipiga hatua 20 tu, anasikia kuna vita. Sasa nimekosea wapi wapi? Wanakwambia katoe kile kitu pale kwa mashine.
Amina. Amen.
Amen.
Kakitoe pale, umekosea bwana, tukwambia hapo.
Amina Baba. Amina Baba.
Pokea nanyi kwa jina la Yesu. Yaani
Amen.
Amen.
wakija wanakutana hiyo habari.
Amina.
Unajua mchawi anaga akili, yaani anaona mwaka mmoja yani amekufunga kabisa. Wewe unachezea Yesu ni. Kila siku unalia na Yesu, anakuja na hivi, ana akili kweli? Huwa nikiwakamataga wanachanganyikiwa.
Amina.
Naambia msicheze na watu wenye macho ya rohoni, mtakufa. Kaa mbali. Pokea nanyi kwanza macho ya rohoni.
Amen.
Amen.
Wakija wakianza kucheza sebena, kimaso maso mwanangu usimwone. Yaani wakianza kucheza sebena yao, wewe unaangalia picha, unashangaa vimama vinakuja vimepigana mshikaki namna hii. Havina hata nguo, visandawe vile. Havina hata nguo. Unaambia hivi ndio wewe umekuja mama mkwe na wewe bibi. He? He! Mama Gilo umenyonelea wapi? Mama Gift umenyonea wapi? Naambia hata mimi sijakuona. Kumbe ndio nyinyi mnafanyaga hivi. Pole sana. Hebu endeleeni nione mwisho wenu. Maana ukifanikiwa kuwaona hawana nguvu. Yaani jambo lote ukishaliona halina nguvu.
Amina. Amen.
Ukifanikiwa kuona jambo lolote katika Mungu, unaambia Mungu nakushukuru maana hili limefanikiwa. Liwe bali unaambia Mungu naamini kwa kuliona kwangu Mungu umelitendea haki.
Amina. Amina. Amen.
Halinaga nguvu. Bali leo unapambana kitu usichokiona ndio kinaona kina nguvu.
Amen.
Maana unaona kuna hali unapitia afu huna muongozo. Lazima uogope. Lakini kama unaona unanyosha goti, unanyosha njia, unakaza buti kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Amen.
Hawa watu wajinga hivi. Waza wewe umekaa pale unapiga fire fire, eti wao wanasema baada ya miaka moja, miwili, mitatu ukienda kuchimba pale.